0727444454 au 0738648881. Karibu shehe wetu, karibu tena.
Naam, naam, shukran.
Naam, afwan.
Kwa haraka haraka tu, maanake hii mada haiishi leo na itakuwa yenye kuendelea inshallah, ili wasikilizaji wetu waweze kupata faida.
Naam.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nitasoma maandiko mawili tu, kisha nifungue nafasi ya maswali inshallah. Nasoma kitabu cha Wathesalonike mlango wa kwanza kuanzia penyewe, lugha ya kanisa. Paulo anasema hapa akiandikia Wathesalonike, anasema Paulo na Silwano na Timotheo ni watu wa kanisa la Wathesalonike. Kanisa hilo ndilo kanisa la Mungu Baba. Ili andiko katika muktadha wa haki ya kutafuta ukweli wa Mungu haliwezi kumsaidia Mkristo. Maana hili andiko halizungumzii maneno ya Mungu au aya iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ikapita kwa malaika, ikapita kwa mtume, ikashuka kwa mwanadamu. Hii ni biashara imetengwa duniani ili iweze kukuendesha, kukontrol fikira zako. Unajiona uko katika njia ya Mwenyezi Mungu wakati umedidimia, ukatokomea, ukapotea kabisa, uko katika hasara kubwa. Sikiliza katika kitabu cha Kutoka 23 kuanzia penyewe, lugha ya kanisa, andiko linasema usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na watu wanaofanya maovu, kuwa shahidi wa udhalimu ni makosa mbele ya Mungu. Kwa hivyo usivumishe habari za uongo, usivumishe, yani ule uvumi, usiueneze uvumi wa habari za uongo yasiyokuwa maneno ya Mungu, unayafanya yanakuwa maneno ya Mungu ili uwapoteze wacha Mungu wakufuate wakidhani kuwa wako katika njia ya haki. Hapa tunazungumzia ili kanisa Paulo amelizungumzia katika Wathesalonike 1:1. Sio kanisa la Mungu, ni kanisa la Wathesalonike. Lakini ilo andiko likisomwa, wewe unaambiwa ni kanisa la Mungu. Ndio tukauliza swali, Ukristo au Christianity au Wakristo au Christians. Unaposikia mtu anasema mimi ni Mkristo, amepata kutokana na alivyohubiriwa, lakini hana thibitisho ni dini ya Mungu, hana. Unaposikia mtu anasema au anataja jina Biblia, Mungu hajui Biblia ni kitu gani. Ni jina limeandaliwa na wanadamu ili kukupoteza wewe ujue Biblia ni kitabu cha Mungu. Na hili jina kanisa vile vile linapopatikana mahala popote katika maandiko halikutoka kwa Mungu, ni wanadamu wameliandaa, wakaitenga nyumba, wakaita kanisa, ili ukiingia pale ndani ufuate katiba yao na imani yao itakao kuondoa katika njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna wanavyosema wako katika ibada, vile vile ibada yao sio ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, bali Wao wanafanya mambo manne wakasema ni ibada. Ya kwanza, wanaimba kanisani. Pili, wanasoma Biblia. Tatu, wanamtukuza Mungu. Nne, wakatoa sadaka, kisha wanasema wamemwabudu Mungu. Hawajaabudu Mungu, maana anayemwabudu Mwenyezi Mungu ni yule alikubali mitume wote na mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Uislamu, maana Muislamu ndio anajua kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona tutakomea hapo kwa sababu muda unakimbia, ili next week mada inaendelea tu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya wewe uweze kupata faida.
Naam.
Rehema Salim akiwa Kibra, mwanaharakati mkubwa katika Da'wa Activity, anapongeza kipindi na salamu zake tumezipokea. Anatutakia kila laheri akiwa pale Kibra. Na kijana wetu, mwanafunzi wetu anaitwa Lekura Nanana akiwa Kajiado, vile vile anasema yuko kando ya redio anasikiliza. Alafu kuna huyu anajiita Kithuku Ngwambu, Kithuku Ngwambu au jina la Kiislamu anajiita Yusuf Islam akiwa pale Athi River. Amepongeza kipindi na anatuombea Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atujalie tuweze kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, shukran sana shehe wetu. Kama alivyosema, awamu sasa ni yako wewe kuuliza maswali. Ramla amekwenda shughuli za kikazi kidogo, hivyo basi mimi Madina Eid tutaandamana pamoja na nitamudu kupokea maswali yenyu na baadaye shehe wetu atawajibika kuwajibu. Nambari zetu zile zile, nambari 0727444454 au 0738648881. Moja kwa moja nitaanza kupokea maswali. IQRAFM, hello.
Halo, halo, halo.
Karibu. Na kupata, punguza sauti ya redio kidogo na kupata. Nazungumza na nani?
Hapa ni Benson nikiwa hapa Ruai.
Karibu sana Benson kutoka Ruai.
Kwa leo nina maneno dada.
Ehe, tupe maneno hayo.
Ambia mwalimu leo ni siku yangu ya kupata shahada.
Oh, mashallah.
Ndio.
Pongezi.
Halo?
Naam, naam, tunapata leo.
Nakupata, nakupata.
Leo ni siku yangu ya kupata shahada.
Ndio.
Naam.
Kwa saa hizi kabla hii masaa isonge.
Naam.
Hivi sasa ungependa kusilimishwa?
Na kabla nianze kusilimu saa hii
Ehe.
na support kipindi na Luka 4
Ehe.
verse 16 on behalf of 1 Timothy chapter 3 verse 15 na Mark 1 verse 16 to 21,
Naam.
kwa ukweli wa Hebrews chapter 4 verse 4 to 7, Quran 62:9, mwisho hapo Nehemia 8 verse 4 to 8. Baada ya hapo mwalimu ajipange, niko tayari kupata shahada, nimenawa, ni yeye na goja
Hivi sasa labda ungependa kusilimishwa hivi sasa hewani?
vile ataniamulia mimi
Naam, amesema iko tayari.
Ehe, moja kwa moja silimishwa.
Amesema iko tayari.
Ehe.
Naam, naam. Utarudia maneno haya nasema, utarudia nyuma yangu eh?
kwa saa hii,
Naam, naam.
Sasa hivi.
Sasa hivi tunaendelea.
nikiwa nimesimama, nimeketi ama kwa position gani?
Popote pale kama umeketi unaona ile position unaona iko sawa na wewe, kama umeketi sawa, kama umesimama sawa. Kidole chako cha mkono wa kulia nyoosha kama vile unaonyesha mtu kidole, lakini unyooshe ukiwa umeelekeza juu.
Haya,
Alafu sema bismi
bismi
lahi
lahi
arrahmani
arrahman
rahim,
rahim,
ashhadu
ashahadu
Allah
ala
ilaha
ilaha
illa
Ila
Allah
Allah.
wa shahadu
Wa shahadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu,
na kutamka kwa ulimi wangu,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hamna mola afaye kuabudiwa kwa haki ila
ila Allah.
Allah.
Muhammad
Muhammad
ni mtume
ni mtume
wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Sasa wewe tayari umeshakuwa Muislamu, hivi twazungumza, faili yako imefunguliwa mpya.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Jina utapendezwa kuitwa nani?
Nichagulie moja.
Nikuchagulie jina moja eh?
Nichagulie ile unaona mzuri na Benson.
Ah, ya sawa sawa. Kwa sababu naam,
Ili nitatoa jina Benson kabisa.
utaliondoa kabisa eh?
Ili jina Benson hapo kwa listi kabisa.
Asante sana. Mimi nimekuchaguliwa utaitwa Ibrahimu.
Ibrahim,
Ibrahimu kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
a friend of God.
Yes, ambaye baba wa imani katika Ukristo na katika Uislamu alikuwa miongoni mwa makhalifa au imamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hicho cheo, na katika mitume wa Mwenyezi Mungu yeye ni miongoni mwa mitume ambao walifanya kazi kubwa sana katika misingi ya Uislamu,
Ndio. Ndio.
ikiwemo kusimamisha ibada ya Maka. Waislamu wanaenda kila mwaka kufanya hija. Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanawe Ismail na mke wake Hajra ndio walianzisha ibada hiyo, na hivi sasa tutazungumza inaendelea. Kwa hivyo Ibrahimu, jina lako litakuwa ni jina kubwa sana, unatakiwa kuliheshimu na utekeleze ile bidii Nabii Ibrahimu aliyokuwa nayo. Na mimi nimekupa jina hilo kwa sababu tumekuwa na wewe muda mrefu na nimekufuatilia bidii yako na nimeona linakufaa kabisa. Umelikubali?
Nimekubali ndugu.
Asante sana, karibu sana katika Uislamu. Hivi tuwazungumza uko upande gani?
Niko tu hapa nyumbani Ruai.
Hapo Ruai tu. Kile nataka nifahamu, hapo Ruai kuna msikiti karibu?
Kuna msikiti ile Ruai ya juu hiyo kando na police station yetu ya Ruai.
Aha. Ndio.
Kuna msikiti hata nikija Ruai nikaupata hapo hapo.
Asante sana. Mi naomba ufike pale kwa msikiti. Ukishafika nipigie simu, alafu yule Muislamu atakuwa karibu na wewe yote, umpe simu niongee naye, ndio nimpe maelekezo namna atakusaidia, manake mimi niko mbali, siko karibu na wewe.
Ndiye ndugu.
Sawa sawa, kuanzia hivi sasa jiandae, mimi nikimaliza kipindi uwe umefika kwa msikiti, alafu utanipigia inshallah.
Leo hii.
Leo leo.
Haya, sawa. Na kando na hayo,
Ndio.
kuna vile unaweza nipea ruhusa niseme ni kwa nini nimekuja kwa Islamu?
Sasa dakika moja, sema kwa nini umeamua kuingia katika Uislamu, manake ni muhimu sana watu wasikie.
Nimeamua kuja kwa hii dini sababu juu hapo nyuma zamani sikuwa wa dini lolote,
Ndio.
na kulingana na hizi weekly episodes umekuwa Iqra Radio ikikuwa ikieleza, nimekuwa follower wa hizo vipindi tangu last year,
Ndio.
na kuna aya moja huwa inaniboost sana, hii Matthew 11 verse 28 to 30. Maneno yote ile imenielekeza mpaka kusilimu.
Ndio.
Hiyo aya ndio imenibebea uzito yote.
Asante sana.
Mwisho vile vile nikawekea hapo Quran 7 157 158,
Pia imechangia pakubwa.
kisa na sababu juu ya Matthew 24 24 mpaka 27 na Acts 1 verse 1 to 5.
Ndio. Naam.
Hapo nikaona nifuate Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo
Kwa mujibu wa Korani 2:111 na Korani 112 verse 4.
Ndio. Naam.
Kando na hayo, nikarudi kwa Mathayo
Ndio.
15:24 mpaka 26,
Naam.
nikaona hapo ni Wayahudi peke yake.
Naam.
Hiyo haya kwa mujibu ya Quran 61 verse 6 ikanichangia moto sana.
Ndio. Naam.
Nikaona kweli Quran 7:158 hapo ndio mimi nafaa.
Na mimi nasema niseme jambo moja.
Ndio ndugu.
Naomba msamaha sikuchukua simu yako usiku saa 10. Ulipiga simu saa 10, nilikuwa kwa ibada.
Nilikuwa nataka kuja huko studio.
Oh, ulikuwa unataka kuja?
Nilikuwa nataka kuja huko studio.
Sasa ungetuma message. Ulinipigia simu saa 10 na mimi nilikuwa kwa ibada yangu, na wakati nilifikiria utapiga tena haukupiga, na simu yangu haikuwa na credit ya kureply call yako. Kwa hivyo naomba unisamehe.
Haya, kazi short.
Naam. Sawa sawa, asante sana.
Sasa kwa leo sitafika huko saa 7. Wacha nifike huko kesho saa 7.
Haina neno, siku utakuwa na nafasi hiyo kesho ni sawa.
Nikifika tu hapo nitakupigia.
Na next week basi nakualika rasmi ujiandae, maanake ulikuwa umeweka nia ya kuja studio. Njoo nikupe nafasi dakika zako 10 mzuri uzungumze Waislamu wakusikie, sawa?
Sawa.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you.
Welcome.
Naam, shukran Ibrahim amesilimu.
Naam. Mwanafunzi wetu
Mwenyezi Mungu ni mkubwa na anaona amesilimu baada ya utafiti wa kutosha.
kufanya utafiti. Naam, naam.
Mwenyezi Mungu amuongoze, amwezeshe afahamu hii dini yetu kiundani na amudu kuifuata, kufanikisha yote ambayo tumeamrishwa na amudu kuepukana na yote maovu.
Amin. Amin.
Kweli dini hii ndio tukufu, dini ya kweli.
Naam.
Tunawakaribisha wote ambao sio Waislamu.
Allahu Akbar.
Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo Ramadhani Mofat.
Ramadhan Mufa. Mhm.
Kwanza nampongeza ndugu yangu ni Ismail Ufwale na kwa kazi yake njema, kwa kuifanyia bidii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Pia mpaka amemfundisha Benson, amechukua njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hiyo ndio kazi njema Mwenyezi Mungu anaifurahia, kwa sababu yeye katika nyakati zote hiyo Benson amefuatilia mafundisho, ameona haki na haki imemuongoza katika njia ya
Mhm. Mhm.
Naam.
al-mustakima.
Naam.
Kwa hivyo ni katika ile zawadi kubwa ambayo Ismaili anaendelea kuipata ni kukubalika mbele ya Allah Tabaraka wa Taala kwamba ameifanyia bidii kazi yake Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Hii Benson amekuja. Kwa hivyo hata mbinguni malaika wamefurahia kuona kwamba kuna mtu ametoka gizani na amekuja katika nuru yake.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo mi Benson, mimi nakuunga mkono, hata mimi pia nilikuwa hivyo, lakini nikanyenyekea chini.
Naam. Hivi sasa anaitwa Ibrahim.
Ibrahimu sasa nimeunga mkono kwamba jina aseme ni Ibrahimu nani, aweke majina yako mbili ndio itaweza kushauri vizuri katika hili wakati tutakapokuwa katika salamu tukiwa tunamsalimia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pia Kenya mimi naweza kusema ya kwamba Ibrahimu, mimi nakuunga mkono kwa sababu hapo Ruai vile ulipo, mimi nilipokuwa nyakati hizo nilikuwa Kayole, lakini ni pia nilikuwa nikishindana kwa sababu hii maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini baadaye nilijua ukweli.
Mhm.
Basi mwenye ambaye wakati nilipojua ukweli nilipata kufuata hiyo njia na nikaingia katika Uislamu. Na leo hii mimi naitwa Ramadhani Mofat na najulikana kama Ramadhani Mofat. Pia kuna ndugu mmoja tumepangisa anaitwa David,
Mhm.
Naam.
anajiita nabii, na pia mahali alipo anaposikiza pia njia Mwenyezi Mungu inshallah muongoze katika alimsikima,
Amin.
Amin.
amlete katika nuru yake Mwenyezi Mungu ili apate kujua ukweli.
Amin.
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 Shukrani sana dada yangu Madina, hata wewe pia Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia alimstakima.
Shukran. Afwan.
Amin.
Amina, tuongoze sote. Shukran sana Ramadhan Mofat. Endelea mpendwa msikilizaji kutuma maswali yako, uliza ujibiwe. Nambari zetu zile zile 0727 444454 au 0738. Iqra FM, halo.
Hey, Madina, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana Abu Huraira kutoka Sianda Ward, Kiambu County.
Kwanza napongeza kipindi,
Shukran.
alafu nampongeza Benson manake aliandika message Alhamisi
Naam.
usiku akasema anataka kusilimu, na nikapiga simu nikaomba asilimishwe kabla hajalala.
Mhm.
Lakini ameona nuru yake saa hii,
Mhm.
na ninamuombea Mungu amuongoze, manake yeye amefuatilia hii kipindi ya dini ya haki mpaka akaona nuru.
Mhm.
Hata mimi namwambia nilikuwa Mkristo, na baada ya kuangalia kabisa kufuatilia hii dini ya haki,
Naam. Naam.
nikaamua niingie kwa Uislamu, na nimeona kweli hii ndiyo dini ya haki na ukweli. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ibrahim anapongezwa na anakaribishwa rasmi katika hii dini yetu tukufu. Tunakukaribisha na Mwenyezi Mungu akusahilishie. Iqra FM, hello.
Allahumma amin.
Naam, mwenzetu naona ametoweka lakini haina neno. Kumbuka nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Naam, kabla tupokee simu nyingine, tukisubiri simu ziingie. Naam, je, una la kuongeza au nasaha kwa yeye aliyesilimu na wale wote ambao wangetaka kusilimu?
Naam, kwa hakika kuna watu wengi ambao wanataka kusilimu na wengi wanakosa kupata line direct.
Mhm. Mhm.
Basi la kuwakumbusha tu ni kuwa kama anaweza tuma message aseme mimi nataka kusilimu, tutamtafuta, tutachukua namba yake ndio tumpe mwelekeo.
Mhm. Mhm. Kweli. Naam.
Na kama yuko vile vile karibu na msikiti wowote ule, basi anaweza kwenda pale na akaomba kujiunga na Uislamu, yote inakubalika.
Mhm. Mhm.
Last week, alhamdulillah, nishukuru nafasi umenipa.
Mhm.
Kuna wawili ambao wameingia katika Uislamu,
Mashallah.
brother na sister wote pamoja, na yule mwanadada anahitaji nguo za kujistiri ili aweze kufanya ibada, na huyu kijana vile vile aliniitisha kanzu.
Mhm. Mhm. Naam.
Na niseme kwa niaba yao wote wako tayari kwa masomo.
Naam.
Kijana anatakikana apelekwe aende asome dini. Hawa watoto wawili ambao si watoto, manake wamepitisha miaka 18 tayari, wana kitambulisho, wanataka wasome, watanusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho.
Mhm.
Na kuna mwingine yuko sehemu ya Makueni vile vile ambaye pia yuko katika hiyo orodha. Kwa hivyo Muislamu anayesikia ana uwezo, anajua kuna madrasa mahala ambayo inaweza kupeleka hawa vijana wawili waende wasome dini, kesho watakuwa maimamu au watasomesha watoto kuhifadhi Qur'an.
Mhm. Naam. Mhm.
Na huyu mtoto wa kike naye vile vile akishika dini basi atakuwa, wanasema binti moja akiwa na elimu ya dini basi umma utakuwa umenusurika.
Kweli.
Na hilo ni ombi naomba Waislamu wale wanasikiliza, huwa na uwezo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Mhm. Mhm.
Usingoje eti mtoto wako atakusaidia. La, saidia yule ambaye atakukumbuka mpaka siku ya Kiyama.
Kweli. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nafasi hiyo wako ni watatu, vijana wawili na mtoto wa kike mmoja, wote wako tayari kwa masomo na wanahitaji kanzu, na yule wa kike anahitaji buibui vile vile.
Mhm. Kweli. Mhm. Buibui.
Sasa hilo ombi mimi nimeshafikisha, Mwenyezi Mungu ni shahid, sina lawama.
Mhm. Naam.
Na kama umesikia basi utakuwa masul mbele Allah bila kulishughulikia inshallah.
Mhm. Bila shaka na yule ambaye yuko tayari labda awasiliane na wewe, kuna nambari?
Yule ako tayari kusilimu au?
Mhm. Sikusilimu. Yule ambaye yuko tayari labda kuwapeleka shule ama kuwapa mavazi.
Ndiyo, naam, yule yuko tayari kuwapokea, kuwapeleka shuleni, basi awasiliane na mimi moja kwa moja, nitamkabidhi hao watoto waende shuleni.
Mhm. Mhm. Naam.
Hata kuna mmoja alisema, huyu wa Makueni, mimi nimeshanunua kodoro na blanketi, imebaki tu nauli, niambiwe shule iko wapi nipeleke.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa mtu ana bidii ya kusoma.
Kweli Mwenyezi Mungu awasahilishe.
Naam, naam.
Wape nambari ndio itakuwa bora zaidi angalau.
Naam.
Sijui tukimaliza kipindi au sasa.
Hata sasa ni sawa tu ni wape namba au mwisho mwisho.
Mhm. Ehe, wape namba sasa hivi kwa sababu kuna yule ambaye anatarajia.
0 naam. Ndio. Ni 0722 210 274.
Mhm.
Hiyo namba yangu rahisi sana sana, sio ngumu.
Mhm. Kweli.
0722 210 274.
Mhm. Mhm.
Ukipiga utanipata inshallah, ili niweze kukushikanisha na wanafunzi waweze kusoma dini.
Mhm. Kweli.
Huenda ikawa ndio sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Naam.
Huenda ikawa ndio sababu ya wewe kutoa kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, namna nilivyofundisha katika mada yangu ya leo.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu akuwezeshe zaidi, akuzidishie ilmu, maarifa, afya njema, uzima, umri mrefu, aheri, wamudu kulingania wengi na wamudu kubadilisha wengi nia na wamudu kuingia katika hii dini yetu tukufu.
Naam. Amin.
Kwa kweli ni wajibu wetu sisi sote kuwashika mkono wote waliosilimu kwa hali na mali.
Naam. Naam. Naam.
Ni wajibu wetu na sisi Waislamu ni wajibu wetu tuzidi kuwa vielelezo vyema, tuzidi kulinganiana ili wote ambao si Waislamu wamudu kuwa Waislamu. Na nimegundua wajua hizi sadaka zikija labda hapa IQRA FM unakuta nyingi ni za wanawake, pia waume, kuna waume wengi wanasilimu.
Naam. Bila shaka wako wengi.
Kweli hivyo basi pale nyumbani usichague tu nguo za kike, changanya pia na makanzo, makofia, pia vitabu vya dini, itakuwa bora zaidi. Tuwashike mkono kwa hali na mali. Nambari tayari umepewa na shehe wetu. Na kuna swali hapa kupitia ujumbe mfupi, anasema naitwa Benson Kihurani, anasema niko Kiriaini, Nyeri.
Naam. Mhm. Mhm.
Anasema je, naweza piga hii namba nikasilimu next week?
Mm. Bila shaka, bila shaka. Bila shaka.
Na si lazima next week, kama uko tayari sasa piga sasa.
Kama uko tayari sasa, kama uko na maswali umebakisha, labda ndio nasema next week tumpe nafasi yake.
Na piga sasa kwa sababu unaona dakika bado ziko nasi, dakika 41 zimekatika baada ya saa 6. Unajua kesho ni ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Sasa leo unapumua, una fursa, piga simu usilimishwe. Na pia shehe wetu atakufuatilia naamini, atazidi kukulingania.
Naam, bila shaka.
0727444454 au 0738648881. Na shehe, kuna swali shabiki anasema anapata ugumu wa
Naam. Mhm. Naam. Kuhifadhi Quran?
kuhifadhi Quran na ana wasiwasi Ramadhan ndo hii, tuko mwezi wa Rajab.
Naam. Mhm.
Sasa anauliza afanye nini ili amudu angalau kuhifadhi sura mbili tatu ambazo atamudu kuswali nazo na vile vile kusoma.
Ndiyo. Mhm. Naam. Kwa kweli hilo jambo ni lizito kwa mtu ambaye hakuzaliwa katika Uislamu, amesilimu tu.
Kweli.
Nimelipitia hilo. Mimi kuhifadhi Suratul Fatiha ilikuwa ni mtihani. Nilirudia karibu mara 100 na haikuingia. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alipofungua ziliingia.
Now.
Sasa hivi alhamdulillah nimehifadhi sura.
Ulitumia mbinu ipi labda?
Kurudia kurudia tu, yani unasoma unarudia, unamkuta Muislamu mmoja nilikuwa nabeba juzuu natembea nayo mpaka watu wananiona kama nimechanganyikiwa.
Usikate tamaa yani.
Kwenye gari kwa nasoma juzuu hivi, yule ambaye nimemuona tu na kofia najua ni Muislamu, namkuta barabarani, hebu nisomee hapa inasemaje, basi nashika hivyo hivyo.
Subhan. Unashika pole pole.
Bidii, bidii. Kama hauna bidii katika Uislamu hautatoboa.
Naam.
Na bidii yangu ndio imenifikisha mahali nipo hapa, alhamdulillah.
Kweli. Na zile lafudhi, kutamka maneno vile inavyostahili.
Naam, naam, naam,
Wengi pia hupata huo mtihani.
kabisa kabisa. Hata kuna wale wananicheka wakati mimi natoa himdi yangu hapa, kuna wale wananicheka himdi yangu.
Naam.
Mimi sikwenda madrasa, sijasomeshwa na mwalimu, yangu ni kutafuta mwenyewe.
Umejifundisha mwenyewe. Mashallah.
Unaona eh? Kwa hivyo wale wanacheka wanapata dhambi na mimi nabeba thawabu, alhamdulillah.
Kweli. Na kwa huyu Muislamu ambaye pia anapata mtihani labda kutamka maneno vile inavyostahili, sijui utampa nasaha ipi?
Naam.
Kwa sababu wengine wanasikia wanaingiwa na haya, wanaogopa hata ku
Sasa anayetamka kwa kukosea, malaika wanarekebisha pale pale.
Mashallah.
Sasa ile Qur'ani inaenda kwa Mwenyezi Mungu tayari ishanyooshwa, unaelewa eh?
Subhan.
Na yule anacheka anabeba dhambi zote anabaki nazo, na zile thawabu amefanya zinarudi kwa huyu mwenye kukosea kusoma.
Naam.
Umeona eh?
Wacha tuendelee, utatoa nasaha baadaye.
Naam, naam.
Pole kwa kukata. IQRA FM, hello.
Ndio.
IQRA FM, hello.
Naam, asalamu alaikum. Mimi ni Ramadhani Mofad.
Oh, shukran kwa kurejea Ramadhani.
Nilikuwa narejea kidogo kwa sababu ya kuwa Kuna huyo ndugu anasema kwamba kushindwa kuhifadhi aya za Qur'ani.
Mhm.
Pengine mimi naweza kumwambia hata mimi nilikuwa nashindwa hata nasoma mara kwa mara, lakini nilikuwa nashindwa kushika. Lakini akitembea na nyirati zile kitabu kidogo mara kwa mara, azoee kutembea na kitabu kwa mfuko, anaweza akarudia akarudia akarudia, hiyo ikuwe kama kauli mbiu yake ya kurudia, asome akirudia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Suratul Fatiha ni ngumu kwa yule mgeni asiyofuatilia, lakini ukiwa mfuko na mwenye kufuatilia anatembea na hiyo kitabu na anaendelea kujifunza kila wakati, hata kama asiangalie mwanadamu mwingine, atamwangalia aanze kumwambia haya ni nini hiyo nasoma wewe.
Mhm.
Sasa hiyo diaka asiangalie hiyo, au akicheza kwa muda mchache anajifundisha katika kurudia kurudia, kama vile shule tulikuwa tukirudia mashairi mashairi na tulihifadhi mambo mengi kutoka kwa shule. Kwa nini hii tushinde katika Suratul Fatiha, Suratul Falaq, Suratul Nas?
Mhm.
Hizo zinatakikana, Suratul Asr zinatakikana kuhifadhi. Hizo ndio fupi ambazo zitamsaidia katika baada ya kufanya dua katika ile faradhi, anazirudia hizo katika hizo sura fupi fupi zitamsaidia.
Mhm. Naam.
Kama vile mimi saa hii hizo zote nahifadhi, nimesihifadhi Suratul Nas najua, Suratul Asr najua, Suratul Fatiha najua, Suratul Falaq najua, zote hizo nazikariri katika na wakati namaliza ile katika dua zote naendelea kuzikariri kila wakati mpaka familia yangu wameshika hizo.
Mhm.
Kwa hivyo ni ile ni bidii ataiweka na Mwenyezi Mungu inshallah atamrahisishia mambo na atajua kweli.
Inshallah. Tutaleta sahali. Mhm. Shukran sana Ramadhani Mufat kwa kueleza mbinu ambayo ulitumia hadi ukafanikiwa kuhifadhi Quran.
Shukrani.
Dakika 46 zimekatika baada ya saa 6, mpenzi msikilizaji. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu Mariam.
Mashallah, mashallah, nashukuru sana. Ni kwamba nasikiliza mwalimu wangu vile anaendelea na kesi, Mwenyezi Mungu amlipe duniani na kesho akhera ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Na wewe Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri,
Amin.
Amin.
akulipe duniani na kesho akhera pamoja na familia yako.
Amin.
Amin, amin, shukran.
Sote Mwenyezi Mungu akatuhifadhi, tusimamishane na tumfishie mitihani.
Amin.
Sasa mimi ninachangia kitoko kwa wenye kusilimu.
Mhm.
Mimi nimelelewa kwa dini, kanisa ni ya AIC, nikakuja nikaona hapo hakuna kitu, manasema Mungu ana mwana, Mungu haina mwana, wala Mungu hajazaa wala hajazaliwa.
Mhm.
Mwenye kutaka kuingia kwa dini ama ule anasema ako na shida, atasoma nini wakati wa Ramadhani?
Mhm.
Mimi nilikuwa na shida kama hiyo,
Naam.
nikaenda madarasa mahali nikaambiwa nitoe certificate nisomeshe madarasa.
Mhm.
Nikaenda mahali kwingine nikaambiwa mwisho wa mwezi nafaa nitoe 10,000.
Mhm.
Nikaenda mahali mara tatu, nikasema mimi nitatafuta elimu kutokana kwa Juzuhama, nijue ila sura Surufatiha.
Mhm.
Kwa hiyo tunakuwa tunaambiwa sura Surufatiha bila kusoma swala yako itatimia. Huyo ndugu yangu anasema ajue atafanya nini wakati wa Ramadhani. Aamuke saa 9, saa ile watu wamelala, amulilie Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kukienda kufika wakati wa Ramadhani, atakuwa anajua sura Surufatiha, kul wallahu ahad, haudhu bila vilaka, haudhu bila minas. Na Muislamu akijua hiyo sura kwanza, sura Surufatiha kimehifadhi, hiyo ndio muhimu sana ya swala. Hata ukaniamsha saa ngapi, nikiamka kulilia Mwenyezi Mungu, siwezi nisahau nimesoma wapi na nimefika wapi.
Mhm.
Bila nimekosa mtu wa kunisomesha madarasa, kwenda madarasa mahali popote, nilichunga na kulilia Mwenyezi Mungu, nijue sura cha kuswali, nitaswali nini, hiyo sura nataka kuswali gani, ni kadhaa, ni swala uzuani, ni azuri, ni nini, zote nikakuja nikalilia Mwenyezi Mungu na nikajua kila ninataka kuswali, nataka kuswali swala gani.
Mhm.
Kwa hivyo ya kusilimu kuwe na bidii kama mimi na kila kitu yote Mwenyezi Mungu hatawafungulia milango ya heri, matafunguka akili kabisa, mataona kinaitwa Biblia,
Mhm. Mhm.
mataingia kwa Qur'ani bila kujua. Hiyo ndio mzango wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu amfungulieni kila la heri, na mwalimu wangu Mwenyezi Mungu amupe subira kubwa sana duniani na kesho akhera.
Amin.
Mhm. Amin.
Nisikia kile mambo ya mavuivuli tutatafuta tutafanya nini inshallah. Tukifika wiki Kingine Mwenyezi Mungu ataleta neema zake, wala nataka kujifunika, tutamfunika inshallah.
Inshallah, shukran sana kwa mchango wako pia zile ulizoleta tayari waliosilimu waliweza kupewa. Shukran sana kwa kweli, ni sisi tu washike mkono waliosilimu kwa hali na mali. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo. Mwenzetu ametoweka, lakini rejea tena kabla awamu itupe kisogo. Nambari 0727 0727. Iqra FM, halo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Juma hapo kutoka Kidora.
Karibu Juma.
Kidora.
Naam.
Sasa huyo jamaa habari hiyo sura Al-Fatiha na sura yoyote afungue simu redio aifuatilizie, ikisoma tuseme kama anaye simu ya tatu anaiweka hiyo nini, anaisoma, itamuingia kwenye ubongo na ata practice nayo, atafika kwa haraka.
Naam.
Sura yoyote ile inshallah.
Inshallah.
Inshallah Mungu atafungulia, atawafungulia.
Amin. Amin. Shukran, ni nasaha kwa wote waliosilimu. Mwenyezi Mungu awasahilishie wamudu kuhifadhi, wamudu kufahamu yote kuhusu hii dini yetu kiundani, na wamudu pia kutenda, kufanikisha yote ambayo tumeamrishwa na yote ambayo tumekatazwa. Shehe wetu, dakika 9, hata sisi 9 dakika 4 nakupa wewe.
Naam. Dakika 4 ni kutoa nasaha tu kwamba katika support ya waliosilimu ni moja katika kazi aliyoifanya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na yeyote yuko tayari kupeana support, basi tunaomba kama hauwezi kunifikia mimi, basi njoo ulete buibui hapa Radio Iqra umpatie.
Naam. Naam.
Unaitwa nani? Akija atakupata wewe, mimi nitakuwa siko.
Bila shaka Madina.
Madina, utamuuliza Madina, utamwachia mzigo, utafika.
Anaweza pata Madina, Ramla au Samira, na mzigo utamfikia shehe wetu ambaye atawafikishia wote wanaohitaji.
Naam, naam, bila shaka. Naam, naam. Kijana tuko na wawili. Huyo kijana mmoja huyu ametuma salamu kutoka Kajiado, ni kijana ambaye amesilimu vile vile. Wote wawili ni warefu, saisi yao warefu, kwa hivyo wanahitaji kanzu ndefu.
Warefu kweli.
Na huyo msichana pia ni mrefu, anahitaji buibui ndefu.
Aha.
Na ombi langu, sitaki kuleta buibui limechakaa au umeshalivaa likachoka, ndio sasa unakimbia nalo hapa.
Naam.
Mimi nitalitupa, sitalipokea. Nataka buibui nzuri ambayo itakusaidia wewe kutamka kalima ya la ilaha illallah siku yako ukitoa pumzi ya mwisho. Unaona? Na atakayetoa kanzu vile vile atoe kanzu mpya. Mambo ya kuleta kanzu imechoka au ile unanunua pale ya shilingi 200, hiyo pia vile vile sitaipokea. Nataka kanzu mpya, ndio nikimpa Benson kanzu ambaye amesilimu hivi sasa anajiita Ibrahim. Mwenyezi Mungu amuongoze, amfungulie milango ya kupata elimu ili aweze kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu. Unaona, hakuna kipindi kimepita bila Ibrahimu kupiga simu, lakini leo ameingia na wengine ambao pia wako wengi. Kwa hivyo utakaye msaidia mmoja katika hawa, thawabu zako utazipata, tofauti na yule amenunua nyama kilo akaenda kula, hiyo utapeleka chooni tu, lakini hizi thawabu ni za kuendelea inshallah.
Kweli.
Kwa hivyo hilo naliomba tuweze kusaidiana.
Na pia vitabu vile vya kusoma kuswali, vitabu kama hivyo ni muhimu zaidi kwa watu kama hawa.
Naam, vitabu vya kitabu cha kwanza mtu baada ya kusilimu ni kile kitabu kinaonesha mtu namna ya kutawadha na namna ya swala.
Kweli.
Umeona? Hizo vitabu tunazipata pale Jamia Mosque, ziko mingi. Kwa hivyo nikitaka hata kupata saa hii 10 ziko nitapata.
Oho. Utapata. Kweli.
So hilo naona silishughulikii sana, manake hiyo sio shida.
Naam.
Wakija watu 10 wanataka hizo vitabu watapata mara moja. Jamia pale zimejaa na zimekosa watu wa kupatia. Tatizo ni kuwa mtu wa Makueni atapataje?
Kweli.
Mtu wa Kajiado atapataje?
Naam.
Unaona, kwa sababu wako mbali. Lakini wale wako karibu wakija pale town tutakutana, watapata vitabu, watakwenda kusoma, na vingine pia vina Ongezea zile ziko na ile tunaita basic education ya kujua vitu kidogo kidogo wakati unajiandaa katika safari yako ya kuufahamu Uislamu.
Mhm.
Kwa hivyo haya yote tutasaidiana ili tuweze kusaidia wale wanaingia katika Uislamu.
Kweli. Mhm.
Sisi tulipata shida. Hivi sasa Sheikh amesema ukitumia simu yako kama uko na smartphone ni rahisi sana kusoma Qur'an. Lakini sisi hatukuwa na smartphone, tukuwa na lolote, tulipambana wenyewe kavukavu, na alhamdulillah mahali tuko at least tuna jambo la kufanya.
Mhm. Mhm. Kweli kuna shabiki anakuuliza, anaitwa Habib kutoka Utawala.
Naam.
Anauliza Sara alisilimu au bado?
Sara mambo yake ni mengi, hatuwezi kuyazungumza, manake niliweza kuwasiliana naye live one on one, na support ya Uislamu ndio inaturudisha nyuma, kwa sababu Sara alikuwa na issues ambazo zilitaka mtu wa kukaa na yeye amsikilize, na hauwezi anza safari ambayo unajua hauwezi fika mwisho.
Mhm. Mhm. Naam. Kweli.
Ukitaka kuanza safari ya kwenda Mombasa hivi, mpaka umejiandaa, gari liko na mafuta, kila kitu, ndio uanze safari, unaona?
Mhm.
So Sara alifuatilia, lakini hakupata ile direct au direction mzuri ya kumuonesha akianza safari yake na akisilimu ataanzia wapi, atamalizia wapi.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio tulifika naye. Naongea kihikima, sitaki kusema mengi, lakini ukinipigia simu nitakueleza kwa urefu.
Kweli. Ehe.
Naam.
Natumai Habibu umemjibu.
Naam.
Maybe kwa maelezo zaidi ya kupigie tayari ushatoa namba.
Naam, naam. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo tunahitaji kuyasema in private, not in public.
Mhm. Mhm.
Mengine lazima tuyahifadhi kwa usalama wetu na security vile vile.
Mm. Kweli.
Sio kila kitu tunaanika.
Mhm.
Naam, tunapitia mambo mengi. Kuna watu ambao hivi sasa Waislamu wangekuwa wamesimama katika imani yao sawasawa na wakafuata namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha.
Mhm.
Sikufichi, tangu mambo ya Shakahola ilipoanza na hivi sasa tungekuwa na watu milioni 1 wa Misri.
Mhm. Kweli.
1 million.
Mhm.
Lakini Waislamu wanazembea kwa dini yao.
Mhm.
Tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze, wajue majukumu yao ili waweze kuyatekeleza inshallah.
Amen. Mhm. Nashukuru sana, na kitu ambacho nimegundua kuna hitaji la kubuni taasisi mbalimbali ambazo zitawawezesha wote waliosilimu, zitawasupport kwa sababu wengi wengi wanapitia mitihani. Na ningependa kabla tukamilishe awamu, shehe wetu, nasaha kwa waliosilimu, hata kwa huyo ambaye amesilimu, kwa sababu wengi wanapitia mitihani na unakuta hii mitihani inawarudisha nyuma, wengine wanaritadi.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa sijui we mwenyewe binafsi labda mitihani ulikabiliana nayo vipi na utampa nasaha ipi huyu ambaye anapitia mitihani au huyu ambaye kesho atapata mitihani kwa sababu amesilimu, kwa sababu mitihani tumeumbiwa.
Na umenikumbusha kwanza, huyu kijana kama yuko karibu, mimi na ningependa sana aje karibu na mimi, na nimeshapeana namba, nafikiri ameichukua, anitafute kama yuko Nairobi, tukae na yeye, nitatumia nafasi yangu kuhakikisha amehifadhi sura ambazo zitamwezesha kuswali akiwa peke yake.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Kweli.
Na wengine ambao wamesilimu na wanahitaji support pia vile vile, mimi huwa nasema, hata ukiangalia kwa TikTok yangu channel nimeandika Ambassador of Revertees.
Mhm. Mhm.
Hakuna mwadhiri mwingine au mwalimu mwingine ambaye anasilimisha mtu na anafanya follow up kama mimi. Mimi nafuatilia kwa uwezo wangu pale naweza, na pale nashindwa naambia Waislamu wa support, na wakishindwa Waislamu basi wataenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pale tunaweza tunasaidiana inshallah.
Mungu akuwezeshe zaidi. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kijana, nitafute nikusaidie angalau nikae na wewe, mimi nitachukua time yangu mimi mpaka nitahakikisha sura kama 5, 7 au 10 umeshika, ambazo zitakusaidia wakati unajiandaa kwa safari yako.
Mhm. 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 Mhm.
Na Benson vile vile tutatafutana na yeye, manake niko na namba yake.
Mhm.
Kama yuko Nairobi pia nitajua tupatane wapi Na kanzu yake ikipatikana iletwe hapa ndio wote waweze kupata inshallah.
Kweli, shukran sana.
Naam.
Hadi Jumatatu ijayo Mola akipenda. Dakika naona ni moja tu imesalia, saa 7 kamili timu, hivyo basi tutakamilisha awamu, lakini kama ujuavyo mwisho wa awamu ni mwanzo wa awamu nyingine.
Naam.
Moja kwa moja nitawapa nafasi ya kusikiza adhan, alafu baada ya adhan utapata fursa ya kusikiza Quran. Ikitimu saa 7:30 ndio rasmi tutaingia awamu ya Kisomali.
Naam, shukran sana.
Afwan.
الله. الله أكبر.